Okay, kwa hiyo madaktari wamekwambia kwamba usile nini na nini, samahani, rudia tena kidogo.
Wameniambia nisile nyama,
Usile nyama,
nisile chakula chenye mafuta mengi, niweke kidogo kabisa.
usile vyakula vya mafuta mengi, uweke mafuta kidogo kabisa, ndio daktari alivyokwambia hivyo.
Wameniambia nipike hadi mboga zile chukuchuku zile.
Upike mboga chukuchuku, si ndio?
Za kuchemsha chemsha.
Sawa sawa, sawa sawa. Na hajakwambia chanzo cha tatizo ni nini au wamekwambiaje?
Wameniambia valvu za moyo kwamba ndo hazinanili, wamesema mishipa nashindwa kupampu na
Damu.
damu.
Hajakwambia kitu kingine cha ziada uache,
Waliniambia nipunguze uzito, nilikuwa na kilo 75.
upunguze uzito. Sawa sawa dadangu. Na naonekana hao madaktari uliowafuata
Ndio,
ni wataalamu kabisa wa ugonjwa. Sidhani kama ni wataalamu wa ugonjwa wa pressure, watakuwa ni medical doctor hao.
ndio.
Si medical doctor hao?
Ni nani NFK?
SK ni hospitali inaitwa SK.
NFK, NFK.
Hospitali inaitwa NFK.
NFK iko Unganimike.
Pole sana dadangu. Kitu cha kwanza kabisa watu wao watakuwa medical doctor kwa jinsi taarifa walizokupa. Medical doctor ni watu waliosomea medicine. Umeona?
Ndio,
Medicine na maana wamesomea dawa. Yaani wamesomea kemikali. Umeona?
ndio,
Hata hapo dawa watakuwa wamekupa anti-hypertension drugs wamekupa, watakuwa wamekupa diuretic pia, umeona? Inawezekana hata statins wamekupa, sijui dawa gani walizokupa, umeona? Utanitumia picha tutaangalia, kwa sababu ule tatizo lako walivyokuelezea hawafahamu vizuri kuhusu chakula, yaani hawajui chochote kuhusu chakula wa jinsi walivyoongea kabisa, na sio watu wa kuwakimbilia hao. Hao ni watu wazuri. Ukiumwa malaria watakusaidia, ukiumwa typhoid watakusaidia, magonjwa yanayoambukiza, ukiumwa magonjwa ambayo yanasababishwa na bakteria au infection, ndo watu wazuri. Lakini ukiwa unaumwa magonjwa haya yasiyoambukiza, watu wanawakimbilia madaktari wa namna hiyo, na huku wao maarifa hayo hawana, wana juu juu tu za kawaida. Umeona dada? Hapo wamekwambia upunguze vyakula vya mafuta, wamekwambia ndo vinanenepesha mwili, si ndio?
ndio.
Sasa dada yangu, hebu jiulize mwenyewe tu. Hicho kitu ambacho kwambia ni ukweli au sio kweli? Jiulize mwenyewe. Mafuta kati, ngoja niulize kwa swali, kati ya mkate na siagi, kipi kinanenepesha mwili hapo?
Siagi.
Si umeona? Safi sana, wala usijali. Upo sahihi. Hata madaktari wanafikiria hivyo hivyo. Umeona? Siagi inatokana na nini? Si maziwa ya ng'ombe.
Natokana na maziwa.
Asante sana dadangu. Wala usijali, twende hatua kwa hatua. Yaani lengo langu mimi raia wote waelewe kwamba hawa watu sio sahihi wa kuwakimbilia, na hata serikali inabidi ifikirie sisi ambao ndo watu sahihi wa kusaidia jamii. Umeona? Sasa mtu yote kwenye jamii ukiuliza kitu kinanenepesha, kipi kinanenepesha kati ya mkate na siagi, atakwambia siagi kutokana na maarifa yaliyotolewa kwenye jamii. Lakini sio sahihi. Wamasai wanakunywa maziwa kila siku, Wamasai siagi wanakula sana, Wamasai wanakula nyama maisha yao 80% mpaka 90%.
Wanakula nyama.
Ulisha kuona Mmasai mnene? Umasaini kule kuna Mmasai mnene hata mmoja?
Na wala sijawahi kusikia wanaumwaumwa magonjwa.
Asante sana, kwa sababu chanzo cha ugonjwa na chanzo cha kunenepesha mwili, Masai akitoka kule vijijini akaja mjini akaanza kula wanga, akaanza kula ugali, akaanza kula chapati, akaanza kula maandazi, ndipo Mmasai atanenepa, ndipo Mmasai ataweza kupata pressure na matatizo ya moyo na yeye. Kwa sababu chanzo cha tatizo lako dada yangu, au madaktari wenzetu sio kosa lao, sio kosa lao, ni kosa la elimu wanayoipata. Umeona? Chanzo cha mwili kuongezeka na mishipa kuziba hivyo ni vyakula vya wanga ambavyo ina include ngano, sukari. Umeona? Hivyo ndivyo vinapelekea mtu kupata pressure, kupata sukari, kupata matatizo ya moyo. Yaani ukimsikiliza Profesa Janabi utaelewa vizuri zaidi. Na ndio maana Janabi, yaani daktari ambaye mimi mwenyewe namsupport 100%, ndio daktari pekee Tanzania wa kumsikiliza. Na ndio mimi hata mimi mafunzo yangu yanaendana nayo. Na hata nimekaa na hao madaktari wadogo wadogo hao wa kawaida wanambishia Profesa Janabi, mkurugenzi mkuu wa Muhimbili. Umeona? Kwa sababu yule jamaa akasoma China, akasoma Japani, akasoma Marekani, na mimi nimesomea tiba za Wajapani na hawa China, ndio nimekuja kuona ukweli. Mzungu anatupelekesha sana. Umeona?
Na ndio elimu ya madaktari wengi wanapata kutoka kwa mfumo wa matibabu wa kizungu dada. Umeona? Mafuta yana umuhimu sana kwenye mwili wa binadamu. Umenisikia? Mafuta ambayo ilitakiwa ambayo wakwambia uache ni mafuta ya korie na mafuta fulani ya korie na mafuta ya alizeti. Basi, umeona? Na mafuta yanaitwa canola. Kwa sababu gani hayo tunabidi uache? Lakini mafuta mengi, kwa sababu yale mafuta yana kitu kinaitwa omega 6. Omega 6 ndio inaleta matatizo kwenye tena, sio yani omega 6, yani mpaka mtu upate tatizo la moyo sio leo, inaweza kachukua hata yani labda uwe kila siku unakula hata chupa mbili, chupa tatu za mafuta unakunywa, sijui labda ndio utapata matatizo hayo, na ambapo wewe unywi. Umeona? Kwa hiyo haiwezi kuletea matatizo ya moyo kirahisi hivyo. Ila vyakula vya ngano na wanga ukiwa unakula nyingi sana kwa asilimia 80 mpaka 90 diet yako, ndipo inakupelekea kupata matatizo ya pressure. Ngano inamaliza madini fulani yanaitwa madini ya potassium. Umeona? Na kuna nikwambia katika ile mashine pale ukipima pressure, juu kuna systolic, chini kuna diastolic. Juu ni pressure, juu ni mapigo ya moyo pup pup, chini ya pup, juu ni pup, chini ya moyo inapoachia pale. Sasa juu inawakilisha madini yanaitwa potassium, chini inawakilisha madini yanaitwa sodium. Umeona? Na ndio maana hata wewe wamekukataza usitumie chumvi pia, si ndio? Chumvi nyingi. Sio usitumie chumvi kabisa, nakwambia usitumie chumvi nyingi, si ndio?
Wameniambia nisitumie chumvi nyingi, niweke kidogo.
Kwa sababu chumvi ina umuhimu kwenye mwili wa binadamu, na wao waliaminishwa kwamba chanzo cha tatizo lako eti ni chumvi na mafuta. Sio kabisa. Chanzo namba moja tatizo lako inabidi upunguze. Kwanza kabisa, chakula cha kwanza kabisa kuacha, cha kwanza kuacha ni sukari. Cha pili kinachofuata kuacha ni ngano.
Mwambie andike kabisa.
Sio unaandika, unarekodi, au hata kama unarekodi inabidi
Nakusikiliza. Umeniambia chakula cha kwanza niache ni kitunguu kiweke chochote.
kwamba
Umeniambia chakula cha kwanza niache ni ngano, cha pili niachane na sukari.
sukari. Cha kwanza kabisa ni sukari, sukari yoyote ile. Yaani sukari inamaanisha yani vyote vile juisi za dukani, hata matunda ambayo yenye sukari pia.
Sukari nyingi.
Sukari nyingi kama papai, maembe, mananasi usiyatumie kwa muda mfupi.
Nanasi.
Umeona? Kama ukitumia ni bora utumie moja tu, na tena asubuhi ndio inatakiwa, kwa sababu asubuhi unaanza siku, unaweza kutumia asubuhi moja tu, kwa sababu uweze kupata virutubisho vyake, lakini hauna haja ya kutumia pia, hauna haja ya kutumia kwa sababu virutubisho vingi vilivyo kwenye matunda yenye sukari vinapatikana kwenye mboga za majani. Vingi vinapatikana kwenye mboga za majani. Umeona? Kwa chakula cha kwanza cha kuacha ni hicho sukari na ngano. Kwa sababu gani nakwambia uache ngano? Kwa sababu ngano kwenye mwili inabadilika haraka sana kuwa sukari, glucose haraka sana. Sana ngano inaanza kuliluka. Yaani kuna hadi evidence zipo wanasema ngano inaanza kubadilika kuwa sukari mapema sana. Kuanzia hata mdomoni mpaka inapoingia ndani inaanza kubadilika kuwa sukari mapema ngano. Maana wagonjwa, cha kwanza kabisa sisi wataalamu kabisa ambao tuliobobea katika magonjwa yasiyoambukiza. Acha ndugu zetu hao ambao ni medical doctor, tumewazoea tunawakimbilia malaria, typhoid. Sasa hadi magonjwa haya yasiyoambukiza nayo tunawafuata. Na huku sio mambo waliyosomea deep kwa undani kama sisi ambao tumesomea hayo. Mbona? Mimi niko hospitali ya Wachina, tunasaidia jamii na hili tatizo lako unaweza ukapona kabisa.
Ugali.
Umeona?
Nyie mko wapi?
Ugali ataacha.
Sawa. Sisi hapa, mimi niko hapa Dar es Salaam, Ubungo Plaza floor ya kwanza. Ubungo Plaza hapa kama shiki langu kushuka floor ya kwanza. Gorofa la Ubungo Plaza, unalifahamu?
Sijawahi kuja Dar, lakini kama kwa
Wewe uko mkoa gani?
Arusha.
sababu na matatizo na mimi ni mgonjwa naumwa,
Ndiyo, ndiyo.
na ninaumwa sasa hivi hapa yenyewe nimekaa kwenye hewa,
Umekaa?
nimekaa nje, nimetafuta kwenye hewa, sehemu yenye hewa nimekaa.
Sawa sawa, sawa sawa.
Maana dawa za presha tangu nimeshachoka kumeza dawa za presha,
Dadangu, dawa za pressure hizo unazokupa, mwisho watu wengi, narudia, watu wengi katika magonjwa yasiyoambukiza. Unakuta ugonjwa unaoua mara nyingi sio hata pressure, mwisho siku. Unakuta ni hizo dawa ndo zinapelekea kifo.
zinakuja kuwa sumu.
Ndio maana yake. Sisi tunashauri kwamba kwanza, tunashauri kwanza, fahamu kwanza ukweli huu dadangu, wewe una akili, unanisikiliza. Na sayansi mimi nitakuelezea lugha ya Kiswahili uelewe, sio lugha ya Kiingereza ambayo unatumia kuchanganya. Mimi nimeelewa, sijakariri mishuleni. Umeona? Kwamba hivi magonjwa yasiyoambukiza pamoja na hiyo pressure na sukari Ni magonjwa ambayo yanasababishwa na maisha tunayoishi na vyakula tunavyokula. Kwa hiyo pia yanatibika kwa kubadilisha mfumo wa maisha na kubadilisha mfumo wa vyakula basi. Yaani hiyo nyingine hiyo ni kemikali ambayo inatuliza tatizo, sio tiba
Sio tiba, inaenda kufanya usugu mwilini.
kabisa. Inaenda hapo, kinachofanya hapo inaenda tatizo, yaani nazifahamu, siwezi nikaenda ndani zaidi, lakini nazifahamu hizo dawa. Nimezisoma moja moja. Umeona? Ili tukifikiana kwenye masuala ya kuchallengeana hivi nitoe mimi daktari sio daktari. Uzuri madaktari wenzangu wako hivi unakuta hawafahamu tu. Umeona? Ila nikutana nao nikawapa elimu na wapaga elimu wanaelewa, wanasema samahani daktari, hatukujua bwana mgonjwa huyu, si hatujasomea mambo hayo, tutakuunganisha wagonjwa wengine. Si unajua bwana vitu hivi hivi, serikali imeturuhusu sisi, wao wameruhusiwa na serikali kuwasaidia nyie, kwa sababu sisi madaktari kama sisi tuko wachache Tanzania. Umeona? Kwa hapo na bahati sana dada yangu, hata umekutana na ndugu yetu hapo kwanza. Umeona? Na kitu cha pili dada yangu, inabidi uache kwanza vyakula vya ngano, sukari, na pia kwa siku usipite siku hujapata jua la vitamin D. Hujapata jua kwa muda wa dakika 30 mpaka 45. Isipite siku.
Ambaye ni jua la saa ngapi hilo?
Safi sana. Ukiwauliza madaktari wengine hawa ambao hawajui masuala ya jua na vitamin D, wanawaambiaga watu na wamewakalilisha watu wengi kwenye jamii, wamewakalilisha watu wengi kwamba jua pekee lenye vitamin D ni jua la asubuhi. Umeona?
La asubuhi.
Ehe, lakini sio kweli. Jua la asubuhi ni kweli lina vitamin D, ila sio peke yake lenye vitamin D. Umeona? Jua la mchana lina vitamin D, jua la jioni lina vitamin D. Jua linapotoka asubuhi linatoka full kabisa, unaliona duara lile. Jua likitoka mchana unaliona duara. Kwa hiyo jua sio kwamba linatoka asubuhi linaamua eti sasa hivi mionzi ya vitamin D inatoka, mchana siitoi vitamin D. Hamna, jua halifanyi kazi hivyo. Na ndio maana nchi za wenzetu zenye baridi jua likitoka hata usiku wanalikimbilia
Wanaenda kuna
kwa sababu ya vitamin D. Jua likitoka hata mchana wanalikimbilia, saa 9 hata usiku wanalikimbilia kwa sababu muda wote lina vitamin D. Yaani sio nani alianzishaga hii swala jua la asubuhi peke yake. Sababu pekee la jua la asubuhi kwamba ni vizuri kukaa muda mrefu kwa sababu halina madhara. Umeona? Sio kali sana. Ndio maana jua la asubuhi mimi mwenyewe tuliosomea jua la asubuhi unaweza kukaa kuanzia lisali moja mpaka hata masaa 2 kwa sababu halina madhara. Umeona? Ila jua la mchana ukilikosa la asubuhi, la mchana unaweza kukaa kwa muda wa dakika 30 mpaka 45 ukilikosa kabisa. Hizo sawa sawa na vipimo vya kitaalamu huku tunaita IUs, 10,000 international IUs. Samahani hivyo vipimo achana nimekosea hata kutajia, lakini inaitwa ni IUs 5,000, vipimo fulani maalum kwa sababu jua linasaidia mishipa ya damu kuwa elastic, kuvutika, iweze kusukuma damu vizuri.
vizuri,
Yes, jua lile lina vitamin D. Na ndio maana ukivua hata hapo, sio ukivua hata ukiangalia rangi ya usoni na rangi ya ndani ya mwili ni tofauti, si ndio?
tofauti, ni kweli kabisa.
Ni kwa sababu ndani ya mwili hatupati jua vizuri, huku sema zifiki vizuri.
Jua unakuta ngozi ya ndani ya mwili inakuwa ni nyeupe.
Ndio maana hata wazee wa zamani walikuwa wapati magonjwa sababu walikuwa wanatembea uchi. Ni kosa sasa hivi kwa sikwambii utembee uchi, ila mimi nafahamu historia original kabisa, yani OG. Acha propaganda hizo unazoambia. Mimi nafahamu historia, yani nimesoma hivi vitu ndani sana. Na ndio maana hata madaktari wengine sometimes ndio naombaga wagonjwa, mimi nigie namba ya daktari, nigie namba ya daktari, niongee naye mimi sasa hivi. Kwa nini kushauri hivi? Wengi unakuta nikishaanza kuongea nao wanaanza kuniogopa. Sababu wanashangaa, huyu jamaa mbona anaelewa sana kupita hata mimi nilivyoambia mgonjwa. Umeona? Nakuta wanashangaa. Kwa hiyo wanakutaga sometimes wananiomba samani, bwana dokta, mimi bwana saa yupo mtu wa nutrition, nimemshauri ninavyoweza, mimi daktari mwenzako, tunashirikiana. Kwa hiyo unakuta nishatachoka, wagonjwa wengi wanashauriwa taarifa ambazo sio sahihi. Umeona? Na ambazo nawapewa dawa ambazo sio sahihi, ambazo mwisho siku zinapelekea vifo vyao na matatizo makubwa. Umeona? Kwa cha kwanza wewe usikose jua kila siku kwanza dadangu. Umenisikia? Cha pili,
La asubuhi na lile la mchana.
ukipata la asubuhi sali moja inatosha. Ukilikosa la asubuhi leo umepitiliza kulala, mchana tegesha dakika 30. Na juani usikae ukiwa na njaa, kaa ukiwa umeshakula tayari.
Kula chakula tayari.
Sababu ni kwamba vitamin D ni vitamin ambayo inakaa kwenye mafuta na chakula, inaitwa fat soluble. Samahani kusema na kuchanganya na hivyo vitu. Sitaki kuongea vitu vya kitaalamu nionekana kuchanganya. Lengo langu nataka uelewe. Umeona? Nataka uelewe kabisa. Na solution issue nyingine ni kwamba hivi, ukiamka asubuhi Jitahidi siku sio ukiamka asubuhi, siku yote utakayoamka, ukisikia njaa usikimbilie kula chakula. Subiri dakika, usikie au usikimbilie chakula, achana kwanza, subiri dakika 5 mpaka 10.
Kile chakula.
Dakika 5 mpaka 10, njaa ikipotea ujue hiyo sio njaa, hiyo ilikuwa ni alosto ya kula vyakula vya wanga. Sasa vyakula vya wanga tumekuwa tukivila tokea utotoni, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Sasa hebu jifikirie tokea utotoni mpaka sasa hivi unakula vyakula vya wanga dadangu, si ndio? Kwa ndio maana vinatupeleka
Kwa mfano na ugali, nakuta mtu anakula ugali anamtia makande, akikutana pengine wali wote ni wanga.
sawa sawa. Sawa sawa. Sasa imagine vyakula vya wanga ambavyo vinatupelekea mpaka matatizo ya pressure, sukari, inachukua muda mrefu, miaka 20 mpaka 30 kutokea. Ukila tu tembele, matembele yenyewe ukila kama miezi 3 ukafululiza kula matembele, unapata tatizo la damu kuwa nyingi, si ndio? Sasa solution ya kwanza, damu ikiwa nyingi ukaja kwa daktari kama mimi nafahamu vyakula, solution ya kwanza ni nini ili mtu aweze kupona? Sikutoa chanzo cha tatizo, si ndio? Solution ya kwanza mtu tutamwambia aache kula matembele kwanza. Solution ya pili, kwa sababu yeye ana kisukari na ana pressure, tutamwambia pia aongeze kula vyakula vya sukari, sababu vyakula vya sukari vinamaliza madini ya chuma ambayo yanaongeza damu haraka mwilini. Kwa tutamwambia vyakula vya sukari aongeze ili amalize damu haraka, zipungue au irudi katika hali ya kawaida. Baada huko aache kabisa kula vyakula vya kuongeza damu. Baada ya hapo damu ikisharudi katika hali ya kawaida, apunguze kula vyakula vya sukari isije kumletea tatizo, kwa sababu kila chakula hakina shida, sema ni jinsi ya kukila ndo watu nakuta hawajui.
Hatujui tunakosea.
Kwa mfano hapa amekwambia usile nyama kabisa, si umeona? Si amekwambia usile nyama kabisa.
Wameniambia nisile nyama na wali.
Sababu gani walikwambia usile nyama? Amekuelezea, mimi nitakuelezea sababu gani, afu wamekosea kukwambia hivyo. Inabidi wakufundishe jinsi ya kula nyama. Kwa sababu gani wamekwambia usile nyama? Mkuta na uric acid
Huwa mimi sina kiasi, sina hapana.
hujakutwa nayo, hauna gauti.
Sina gauti.
Sasa hilo ni kosa kubwa sana wanachokwambia, watakutengenezea matatizo makubwa, kwa sababu matatizo ya kutokula nyama na kuelekeza jinsi ya kula nyama usijali, na jinsi mmeng'enyo wa chakula cha nyama inachukua muda gani sumu yake kutoka, inachukua siku 3 na kuelekeza. Ukimkataza mtu kula nyama kabisa, nyama ina madini yanaitwa vitamin B12 au cobalamin. Umeona? Vitamin B12 ni madini ambayo yanatusaidia sisi kupata ganzi. Umeona? Ganzi ya vitamin B12 ukikosa, yani ganzi yake ile ukiipata haitibiki, yani ni almost irreversible. Haya madini yakipungua mwilini unaweza kupata ganzi ambayo ni hatari hata kutibika haitibiki. Ehe. Kwa hiyo nyama sio ya kuacha kula, nyama ni jinsi ya kula nyama. Nyama inatakiwa tunakula nyama kila baada ya siku 3.
Sio mfululizo.
Ehe, sisi kwenye familia zetu tunakosea kwamba nyama ikinunuliwa Jumatatu au ikijaa siku hiyo kwenye friji, Jumatatu nyama, Jumanne nyama, Alhamisi nyama. Sasa nyama inatakiwa tule baada ya siku 3 kwa sababu mfumo wa mmeng'enyo wa chakula wa nyama unafanyika na sumu yake inatoka baada ya masaa 72 ambayo ni sawasawa na siku 3. Umeona? Kwa hiyo kwa mtu anatakiwa anakula nyama kila baada ya siku 3 au mgonjwa anayeumwa labda ni siku 4.
Sana.
Umeona? Kwa sababu nyama zina umuhimu wake. Hata wanga itakiwa tule kila siku, wanga inatakiwa tule siku ambayo unajua una kazi nyingi. Umeona? Kwa hiyo vyakula havina shida, ila ni sisi ndio tunakosea jinsi ya kula hivi vyakula. Hata bamia zenyewe ukikosea kuzila zina tatizo. Hata mchicha wenyewe vitamini A ikizidi mwilini ina shida.
Shida na
Hata matembele mwenyewe nimeshakueleza hapa matembele. Mimi sina vipimo hapa kabisa maalum ambavyo ndani ya mwili vinaonyesha madini ya vitamini A yamezidi au vitamini B yamepungua. Yaani na mashine ambayo sisi tunatumia check up ni ya Wajapani, mashine fulani ya Wajapani, na Wajapani ndio wanaongoza kuishi miaka mingi duniani.
hiyo mashine yenu ni ile ya kushika mkononi au ni?
Tofauti na hiyo kushika mkononi, kuna mashine hiyo ambayo unaweka mkono. Zile za kushika mkono zile ni kama fimbo fulani unashika mkononi, si ndio?
Maana kuna dokta ambaye nilikuwa, maana kuna siku nilikuwa naumwa sana, yaani ninaumwa kakaangu, sikujui upande huu wa kulia wa tumboni kwangu, upande huu wa kulia kushuka chini, yaani uko upande wa kulia kabisa, kabla hujafika hata na kwenye nyonga.
Ndio. Ndio. Wewe hujafika kwenye nyonga, ehe.
Pana maumivu makali sana, panauma sana.
I say
Sasa nikaenda na
dada akukwambia ini lako na mafuta mengi sana, fatty liver.
nikaenda hospitali
Alikwambia una ini lako na mafuta mengi.
ini Ni kuna dokta aliniambia ini ndio lina mafuta, lakini sasa ndugu zangu nikawaambia, wakasema ini haliwagi na mafuta.
Si umeona dada? Mimi sijajua hata kidogo, haujamaliza sentensi yako lakini nishajua ini na mafuta. Jinsi ulivyoeleza.
Ndiyo, na kuna dokta ndo aliniambia ini lina mafuta.
Ndiyo, ndiyo.
Maana linauma huu ubavu wa kulia, siwezi kulala nao.
Na una kitambi kidogo kwa chini kimetoka hivi, si ndio?
Nani tumbo, sasa tunaona tumbo limekuwa kubwa. Anaweza akasema nini? Nilienda kwa huyo dokta akaniuliza wewe ni mjamzito, nikamwambia hapana.
Sawa sawa, ukiwa na pressure au ukiwa na sukari ni rahisi sana kupata fatty liver au ini lenye mafuta. Umeona? Ehe, kwa sababu mafuta yote ndani ya mwili yote lazima yapitie kwenye ini. Hicho cha kwanza, fahamu. Sumu zote ndani ya mwili lazima zipitie kwenye ini. Umenisikia? Ehe, na ukishatibu ini kwa ugonjwa wa pressure na ugonjwa wa sukari, ukiweza ukalitibu ini, umetibu mwili magonjwa ya pressure na sukari kwa 80%, ushamaliza. Imebaki 20 tu. Umeona? Yes kabisa. Na dada yangu aliyekwambia huyo alikuwa yuko sahihi, japokuwa hakunyoosha maelezo vizuri labda na kupa ushauri mzuri, kwa sababu unaweza kama mtu ana kipimo lakini asiwe na maelezo sahihi, na hicho kipimo pia ni cha zamani pia. Umeona?
Cha kushika mkononi ndo nilitoa kile cha kushika mkononi, wakaniambia ini lina mafuta.
Na kifahamu vizuri kinaitwa
Maana mwaka juzi nimetapika damu mara tatu.
ndiyo.
Nimetapika damu, nilikuwa na hali mbaya sana mwaka juzi.
Sawa.
Basi nikawa nimepelekwa hospitali, ndo wakasema ini lina mafuta. Nikapelekwa NMK, wakawa wanang'ang'ania sasa nipewe kile kipimo cha kutumbukiza mdomoni.
Ndiyo.
Ndugu zangu wakakataa kwa sababu nilikuwa na hali mbaya sana, wakasema naweza nikavua kile kipimo nikatumbukiza, alafu ndo ikawa sasa ndo na safari yangu imeisha.
Ndiyo. Sawa sawa. Pole sana dada yangu mpendwa.
Hiyo safari.
Da, pole sana dada, pole.
Hiyo tawi lenu liko wapi lingine?
Sisi tuko Bongo Plaza, na wewe uko mkoa gani kwanza?
Tuko Arusha, mkoa wa Arusha, hamna tawi pengine.
Upo Arusha hapo?
Maana hata kukaa kwenye gari muda mrefu siwezi.
Sawa sawa. Kwa Arusha hapo nitakuunganisha na ndugu yangu mwingine hapo, inabidi uende hiyo sehemu ukapate huduma. Umeona? Ipo hapo kliniki pia utapata huduma, watakusaidia na watakusaidia vizuri sana dadangu, na nakuomba uwasikilize kwa sababu hao ni watu ambao mimi, yani sio kwamba mimi, yani nawakubali na ninawaamini sana kwenye hilo tatizo lako ni dogo, na ndo wataalamu kabisa. Umeona? Tofauti na ndugu yetu alienda anakwambia mafuta ndo tatizo. Ah, dada, mafuta hayana shida tena. Yaani tena ongeza kula parachichi, ongeza kula mayai, ni mafuta mazuri. Umenisikia? Mafuta mazuri kama
Ngano ndo niache, ngano na sukari.
ngano, sukari na hata vyakula vya wanga vingine kama ugali na wali, jitahidi ule kiasi cha miligramu 250. Samahani tena kutajia miligramu 250 na kueleza maana yake kipimo kinakuwaje. Miligramu 250 ni sawasawa na ukubwa wa kiganja cha mkono mmoja. Ehe, yani wewe kwa siku inabidi wanga uipate size sawa na ukubwa wa kiganja, kibakuli kimoja. Umeona? Kwa sababu hatuwezi kukatisha kula wanga ghafla. Kwa sababu mwili wako tokea umezaliwa unakula wanga. Ni sawa sana tuseme kwamba mtu anayevuta madawa ya kulevya tumwambie aache ghafla madawa ya kulevya, atajisikia vibaya. Itakupelekea hata matatizo mengine, hata kupata tatizo. Kwa hiyo unaanza kuuzoesha mwili wako kutegemea vyakula vingine kupata energy kutoka kasoro wanga. Umeona? Tunaanza kidogo kidogo, huku unatumia dawa ambazo utapata hapo ukienda kupima, utapata tiba, na nakuomba uwasikilize upate tiba zote dadangu, na tuweze kuendelea na matibabu ili yaani kwanza siku ya kwanza tukifika hapo kuna tiba moja utafanyiwa inaitwa reflexology, utakanyaga hapo. Hey, utajiuliza hata kwa nini tiba iko wapi siku zote. Hapo, yaani unaona unavyojisikia vibaya hapo sasa hivi. Unaona unavyojisikia vibaya hapo sasa hivi. Kwanza inabidi ukae sehemu yenye jua kwanza. Inabidi kwanza ukae sehemu yenye jua hata sasa hivi hapo kama jua lipo, kaa sehemu yenye jua.
Niondoke
Ondoka kivulini kabisa. Kaa sehemu yenye jua, utegeshe labda dakika 30 45 ukae juani, utajisikia hata vizuri. Wewe dada yangu je, bila samahani dada yangu mpendwa,
sasa. Samahani, naomba nikuulize. Mfano kama hilo ini linakuwa na mafuta, hiyo sehemu ndio inakuwa inauma sana.
Ina maana mafuta yamezidi, ndio maana inapelekea kuuma. Moyo uko upande wa kushoto, ini liko upande wa kulia, hapo hiyo hiyo sehemu uliyotaja. Umeona?
Panauma sana.
Mwili wa binadamu umegawanyika sehemu mbili, kushoto na kulia. Viungo vyote Figo iko kushoto na kulia, mapafu yapo kushoto na kulia, macho ya kushoto na kulia, ubongo wenyewe umegawanyika sehemu mbili, mfumo yote mwili wa damu umegawanyika sehemu mbili, kasoro mifumo, kasoro vitu viwili. Ini na moyo ndio uko upande mmoja, ini upande wa kushoto, ini upande wa kulia, chini hapo uliponieleza, na moyo upande wa kushoto. Vitu hivi ndio viko tofauti, viko vimoja na viko tofauti. Umeona? Lakini vingine vimegawanyika sehemu mbili mbili. Umeona? Vimegawanyika katikati, kama miguu ilivyo miwili, mikono ilivyo miwili, kwa hiyo sehemu za mwili zimegawanyika sehemu mbili pia. Na dada yangu, mpaka unaanza mdomo unaanza kutetemeka hivyo, ina maana inaweza kukupelekea kupata stroke. Yaani hiyo ni dalili ya stroke dada yangu.
Ndio hivyo mami dokta aliniambia. Akaniambia yani presha imeshakuwa ni mbaya.
Dada.
Maana saa nyingine hasa usiku unakuta usiku wa katikati.
Unakuwa upate usingizi unaamka.
Naamka inanitetemesha naamka. Unakuta kuna siku ilikuwa inanitetemesha kusaidiwa kuamshwa na kalishwa.
Sasa kwa sasa hivi ikitokea hiyo hali, nakupa msaada wa haraka. Sisi kwa sababu ni wataalamu, hata msaada wa haraka inaweza kukusaidia. Tofauti na ndugu zetu, msaada wa haraka wao watakwambia umeze dawa ambazo zitakusaidia, lakini huwezi kuzitegemea. Ikitokea hiyo hali, chukua ngumi mkono wako wa kulia, piga mkono wa kushoto katikati mara 100, piga kwa nguvu kabisa mara 100 mkono katikati ya kiganja. Hakikisha kiganja chote kimepiga mkono ngumi mpaka mkono unakuwa mwekundu.
Mkono wa kushoto.
Usipige, anza upande wa kushoto, upande wa moyo. Hiyo ndio emergency haraka kidogo. Umeona? Utajisikia pumzi hata itabadilika vizuri. Piga mkono wa kushoto katikati ya kiganja mara 100, anza kwanza na upande wa moyo. Baada ya hapo kiganja mara 100 hiyo katikati, tumia mkono wako wa kulia, au kama huna nguvu sana ya kupiga unamuomba mtu apige, sio polepole na asipige kwa nguvu sana, labda usije kaumia sana, apige maumivu yawepo katikati yani. Kwa sababu una apply pressure, unapotuma hiyo pressure hapa chini ya mkono ndio inatuma kwenye mifumo ya mwili pia, ili mwili ulete balance, equilibrium. Piga mkono wa kushoto mara 100, baadaye mkono wa kushoto katikati mara 100, unahamia mkono wa kulia pia katikati unapiga pia mara 100. Kwa nguvu fulani usikie maumivu. Sasa utasikia hata utasikia nafuu fulani, utasikia nzuri sana. Umeona? Ukimaliza hata hapa kuongea na mimi nawe fanye hicho kitu. Ukae juani ufanye hicho kitu. Umeona?
Ndio.
Ehe, hicho cha kwanza. Na pili, kwa siku si chakula unapika peke yako, unapika na wengine pia.
Chakula napika mimi mwenyewe na mtoto wangu mwingine ndo anapika.
Sasa wewe kiasi cha chumvi na ambacho unatakiwa ule kwa siku, najua hawajakwambia, wamekwambia juu juu tu kwa sababu wao hawana vipimo, sio wataalamu nilikwambia sana katika mambo haya. Kwa siku kiasi cha chumvi unatakiwa uingize mwilini, inabidi kwanza nitaje namba, lakini nitakueleza kwa kawaida. Nataka uingize kiasi cha chumvi sawa na miligramu 2230, ambayo hiyo ni sawa sawa na kijiko kimoja cha chai kile kidogo.
Kile kidogo.
Kile kijiko kimoja cha chai kidogo ndio ujazo wa 2200 miligramu. Hizo ni miligramu, ni ndogo sana. Na ndio kiwango ambacho kwa siku mtu anahitajika kwenye in a human body. Tunaelewa Kiingereza hata kidogo?
Hapana baba, mimi nimeishia la saba.
Amna, usijali dadangu. Na wala kujua kuishia la saba bado ni haki yako kujua kuhusu afya, na lugha ya Kiswahili ndio itakiwa itumike kwa afya. Umeona? Ila ndugu zetu wametafsiria Biblia tu kwa Kiswahili. Umeona? Na huku afya ndio ibidi tungetafsiria kwa Kiswahili ingekuwa vizuri zaidi. Sababu kila mtu angekuwa na afya nzuri kwa lugha ya Kiswahili. Wameweka utaalamu mwingi kutuchanganya tu. Umeona? Ila wengine tumeelewa na Kiswahili tunakijua. Kwa hiyo kwa siku mtu anatakiwa uingize chumvi miligramu 2330, ambayo ni sana kijiko kimoja kidogo cha chai. Kwa hiyo ukiamka asubuhi siku, tenga kijiko chako kimoja cha chai kile kidogo. Kile hicho ndio chokitumia msosi wa mchana utakaopiga, weka nusu hicho. Na usiku ukienda kupika msosi weka hicho pia nusu. Ehe, hicho ndio kitumie kila siku, kutumia kama kipimo. Na pia kwa siku, kwa sababu nilikwambia una pressure inasababishwa na mapungufu ya madini ya potassium. Kwa sababu potassium inatakiwa kwa nikwambie kitu. Kwa siku inatakiwa uingize bakuli za mboga za majani kama 7 mpaka 8. Bakuli za mboga za majani size sawa na kiganja cha mkono. 7 mpaka 8. Sema ndio inavyotakiwa hivyo kwa siku. Yaani kwa sababu
Matembele, matembele,
sasa changanya, sio matembele, changanya, kwa sababu kila mboga ya majani ina madini ya potassium. Mboga za majani karibu zote zina madini ya potassium. Karibu zote zina potassium na magnesium. Na ndio muhimu kwa
matembele, majani ya maboga,
asante. Matembele leo unapiga leo matembele, labda mbakia leo unamalizia kesho.
Kesho kutwa pia imebakia unamalizia, unaongea, unapika. Umeona, unachanganya changanya tofauti. Umeona?
Mnavu uko mwingi sana kwa.
Ehe, lakini usile maboga ya majani moja kwa muda mrefu. Kama nilivyokuambia, chakula cha aina moja, madini yaliyoko mle yakizidi pia yanaweza kuletea madhara kwenye mwili. Chochote kikizidi kwenye mwili ni sumu. Too much of anything is harmful. Chochote kikizidi. Umeona? Kwa hiyo ninavyokuambia mboga za majani uongeze bakuli 6 kwa siku, ni kwa ugawanye hata 3 mchana, 3 jioni. Aweza 2 asubuhi, 2 mchana, 2 jioni. We, na vitu vingine pia ule, lakini hizo zisikose kwa siku. Umeona? Kwa sababu kile ulivyoniambia namba ya juu ni ulipima kwenye vipimo inaonyesha namba ya juu ni 175 kwa 110, si ndio?
17.
Ehe, 175 ni kwa sababu madini ya potassium yamepungua. Ukianza kutumia madini ya potassium pia yatasaidia kushusha. Umeona? Sasa naweza nikwambia utumie hivi vyakula, lakini mwisho wa siku watu wenye pressure au sukari waga choo hawakipati vizuri kwa siku. Kwa mfano choo kwa siku unaweza kuwa upati choo kabisa, unapata mara moja, si ndio?
Mara moja, na mimi ndo napata hivyo hivyo mara moja.
Dada, mimi sio mtabiri, mimi vitu nimevisoma nimekwambia.
Mpaka kesho tena, unakuta kama leo nimeingia mjini mpaka kesho.
Na unakula mara 3 kwa siku, si ndio?
Eh,
Umeona sasa? Sasa naweza nikakushauri kuhusu chakula sahihi, lakini ukaenda ukala, kumbe mfumo mmeng'enyo wa chakula hauko vizuri, umeshaathirika. Umeona dadangu?
umeshaathirika ni kweli, hata na yule dokta ndo aliniambia.
Sawa dadangu, ni kweli wamekwambia na walikuwa na nia nzuri. Kuna baadhi ya vitu ninavyoongea wamekwambia wana nia nzuri, na sisi madaktari wote tuna nia nzuri ya kusaidia na kusaidia jamii. Sasa kuna wale ambao kama sisi ndio sekta yetu kabisa, ambao tuna uhakika utapona na tuna maarifa hili swala. Umeona? Wenzetu wanafahamu, lakini wanafahamu vipande vipande vidogo. Sasa huwezi kumtibu mtu hivyo akapona, utampa madawa ambayo sio tiba. Umeona? Yaani nitakuunganisha daktari na kuomba dada yangu, yaani ikiwezekana hata kesho uwahi, kwa sababu ukishaingia hapo hiyo kesho ukafika ukakanyaga hicho kitu kwanza inaitwa mkeka tiba au reflexology, na ukapata vipimo, ukapata na hizo dawa.
Kweli
Kwanza ukanyaga tu hiyo tiba hiyo kwanza, kutoka hapo utashangaa. Utabadilika kuanzia, yani kuanzia siku ya kwanza utaona mabadiliko. Kabla hata kununua dawa tukanyaga hiyo mkeka tiba, yaani mwenyewe utashangaa. Utasema, kwa hiyo hapa nimefika, hapa ndo kwenyewe. Daktari alichoniambia, kweli yani
kweli tu pole, maana maisha ni kubwa kwa maisha.
dada, na kitu kingine nikwambie kwamba wana gharama, hicho kingine. Ila kwenye swala kwa mfano huo mkeka ni 260,000. 200,000 sasa hivi itakuwa, 200,000 unauzwa, ambao ni wa kudumu, ambao unaweza kutumia milele, unapatikana hapo.
Shikamoo.
Unasikia dadangu?
Ndio,
Mkeka unapatikana 200,000, na kuna dawa zingine ambazo zipo,
ndio,
utapata dawa hata 3 au 4 hata 5 kutokana na tatizo lako unaloumwa. Umeona?
ndio.
Na hizo dawa sio madawa ambazo eti sio ukitumia tatizo linarudi, unapewa na huo mkeka ambao ni wa kudumu. Yaani dawa zikiisha, sio zikiisha, yaani ukianza kutumia hapo hapo unaanza kuona matokeo. Tofauti na hizo dawa unazotumia mpaka unajisikia vibaya. Dawa gani hizo ambazo unazotumia unajisikia vibaya? Umeona? Ndio maana hizo dawa unaweza ukazitumia ukiwa unaumwa peke yake, si ndio? Ukiwa unaumwa, ukiwa unaumwa hizo dawa za pressure unaweza ukazitumia?
Hapana.
Hauwezi, kwa sababu ni sumu ndani ya mwili. Umeona? Na aidha iwe dawa ya asilia au iwe dawa ya hospitali kama zinazotumia za pharmacy au iwe supplement, hakuna ambazo unatakiwa utumie milele, hakuna. Na watu wagonjwa wa pressure na sukari wanaaminisha kwamba wao wanatakiwa watumie dawa milele. Si wanawaambia utatumia dawa milele?
Wanaambia hata na mimi nilikuwa na mama mkwe wangu anatumia hizo dawa za moyo, anachukulia Mount Meru. Hiyo siku akamwambia leo imeshafika mwisho, au chukui tena dawa. Na siku hiyo hiyo na kufika usiku akafariki.
Da. Kwa sababu kilichomuua sio pressure tena, ni zile dawa. Watu wengi.
Ni zile dawa, nasema zile dawa ni mbaya, ukiwa unameza ni utaki kuacha.
Ndio maana nakuomba dada yangu, wewe sijui yaani kama una hela dada yangu, wewe kesho inabidi uingie hospitali. Yaani wekeza hela yako. Yaani nakwambia dada yangu, nakuonea huruma.
Yaani kikubwa tu ni kwamba natakiwa nikae na familia nijipange, maana sina nguvu ya fedha na mimi ni mgonjwa, na familia pia wananitegemea, na watoto wananitegemea, bado ni wadogo.
Ndiyo dada yangu mpendwa. Ndiyo dada.
Kikubwa tu ni kwamba natafuta familia yangu nawaweka chini, jamani, ninaumwa na wanajua kabisa naumwa, nilikuwa hospitali wanafahamu. Kikubwa niwaambie jamani kwamba nimepata ushauri
Ndio, ndio.
Nikapata kusema afya ndio mtaji wa maisha.
Kabisa dadangu, kabisa.
Mwili ukiwa mzima ndio mtaji wa maisha.
Kabisa. Na hapo utakapoenda kabisa wanafahamu kutibu, na hizo dawa utakazopewa sio za kutumia muda mrefu, ni za kutumia, yaani utaambiwa kabisa hata kupona unachukua muda gani, unaambiwa kabisa. Inachukua mara nyingi magonjwa yanachukua miezi 2 mpaka mmoja kupotea kabisa. Lakini
Maana tumbo na lenyewe ni kubwa.
lazima utapewa hata kupunguza tumbo, mafuta mabaya. Unaona kuna mafuta mazuri na mafuta mabaya. Ukifika pale utapewa hata mafuta ya samaki. Mafuta ya samaki ni mazuri pia kwa hata mtu mwenye pressure. Mafuta ya samaki yanachoma mafuta mabaya ndani ya mwili. Dada yangu, naomba hata nisiongee sana dada yangu, kwa sababu naongea kwa uchungu sana. Mimi nakutana na wagonjwa wengi wanapata hizi shida, na sisi tuko wachache. Madaktari sisi tuko wachache, tuna maarifa haya, tulichaguliwa na Wizara ya Afya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kusaidia jamii yetu pia. Hata wao wana nia nzuri ya kusaidia sana, lakini sasa sisi wenye wataalamu wenyewe ndio huko, na nitakuunganisha daktari. Na pole sana, mshukuru huyu jamaa alikuunganisha na mimi, mshukuru sana ise. Huyo Mr. Nurdini mshukuru sana.
Naombeni basi namba.
Na kutumia namba.
Sasa naombeni mnitumie namba kwenye message. Na mimi kuna mgeni, kuna mama yangu amekuja hapa kuniangalia. Ili niweze kumsikiliza nisaidie.
Amina dada yangu mpendwa, na kufanyia hivyo. Pole sana dada, na kutumia namba. Mungu akubariki sana, Mwenyezi Mungu atubariki wote dada.
Asante. Amina.
Amina, amina.